My people.
And I want to say that death is a necessary evil that will come when it will come. And therefore there's no need to fear death. Then the other day I was talking to somebody else, he told me, you shouldn't really fear death. He said that, look, if you are sick, there are only two things that can happen to you. Either you will be treated and you will get well, you have nothing to fear. But if you don't recover, then you will die. If you die, there's nothing to fear. Why? Because you will either go to heaven or to hell. If you go to heaven, there's nothing to worry about. You will be okay. Even if you go to hell, there's nothing to worry about. You'll find so many of your friends. You so spend a long time just greeting them. How are you? How are you? Before your time for the fire comes. So therefore, don't fear. You have nothing to fear as Kenya.
Anywho's aluta.
Nimepata habari leo asubuhi kwamba tumempoteza, na nitauliza wale wote wanaohusika, tukishapata habari kamili tutafanya vile kwa heshima tutaweka bendera yetu nusu mlingoti kwa sababu ya kumuenzi rafiki yetu, kiongozi katika bara letu la Afrika.
Kuna kuja kufa kiongozi mashuhuri Kenya hii. Hawa viongozi unaoona, mmoja wao anaenda kufa mashuhuri. Atakapokufa itawekwa kwa gazeti, magazeti itakuwa kilio, darkness. That is a vision. Kuna nyingine niko nayo siwezi nikawaambia, nikiwaambia sitalala hapa. Lakini si nimesema kabla haijafanyika. I told you, if one is a real servant of God, let him give a prophecy boldly and let us wait. Pastor, do you know that person? Yes. Unamjua? Eh. Si mengine yote nimetabiri. Kuna ile ambayo imepita bila kutimia. Hii pia nimewaambia. Kwa viongozi wakubwa, mimi nimeiweka hivyo, lakini ningekuambia kwa fulani, lakini kwa sababu siwezi nikawaambia direct, na itawekwa kwa gazeti and it will be very painful and it will shock the whole country. Watu hawatawahi amini. Hata hakuna mtu ataandamana, mtabaki tu mkiwa mfanya hivi. And it is coming to pass. Hiyo inakuja. Kwa nini unaongea in Proverbs? In Proverbs, nobody can believe that. If you could believe what I said, you better believe what I say now. But if you could not believe what I said, how can you believe this? If what I said never came to pass, don't believe this. If it came to pass, be very careful with this. It is coming to pass. Kuna nyingine siwezi nikawaambia. I know it like yesterday and today. So those are visions, those are not dreams. Those are visions, those are not dreams.
Si ndio hii inaingia?
Inaingia.
Wacha achukue alafu mwambie uko DCP.
Sawa.
Baba.
Kama sema
Habari baba. Niko poa baba. Uko
niko ng'ambo.
Uko ng'ambo?
Ndio.
Mimi nimetaka kusalimia nijue kama uko buheri wa afya.
Ah, asante, niko sawa, niko sawa.
Uko sawa? Nikisikia kama uko sawa, mimi naridhika na sina option.
Mwambie uko na diehard wake nywele sauce.
Sina mambo mingi baba.
Sawa sawa, kanga.
Miaka 100 miaka 120, na ukitoka ng'ambo nataka picha na wewe tafadhali. Picha tu.
Sawa sawa, sawa, utapata hiyo.
Ah, picha peke yake ndio nataka, sitaki mambo mingi. Picha.
Huyo ndio ule mtu ambaye nawaambia Wakenya na Kibunja usikie, kwa sababu mimi siongei juu ya watu wa Nyanza province. I am not talking about a community. I am not talking about Luos. I am talking about a specific
Ati hiyo mzee yao ako na matatizo.
Raila is up and about. He was a bit indisposed, but he has gone like everybody else, of course.
Ati wanataka kuwekelea Kalonzo na mimi. Kalonzo ni bakteria, yeye ni virus. Sasa maneno ya ugonjwa, Kalonzo na mimi tunaingilia wapi? Sisi tunatakia hiyo mzee mema, tunataka wakuwe pamoja na Ruto, tuwafukuze pamoja kwa debe 2027. Harambee! Harambee!
Hapana, hapana, hapana guys. This is not the way to mourn someone. This is not the way. Being destructive, no, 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 no. I've just witnessed hapa juu nikiwa hapa HH Towers fifth floor, someone with a bike, imagine with a cyclist, okay? Alikuwa na bike na ako na mfuko wa backpack. Eh? Imagine sasa wamempiga bure tu. The guy fell over. When he fell over, they took they waka charge hao watu, those demonstrators, they charged, wakamwibia simu. I was just looking at him. I mean, seriously, that is not the right way. And then hiyo backpack yake ikaanguka huko nyuma yake. A guy with a sack of a chokora guy with a big sack akachukua hiyo backpack yake akakimbia nayo. And also there are some boda bodas just standing up here. Oh my God. Why? No, this is not the right way to mourn someone. Hata kama we are mourning, let us do it in a cool way, not being uncouth. Okay, I'm urging everyone as we mourn the Right Honorable Raila Amolo Odinga, please let us do it in a sane manner. Because right now, Nairobi, it's kama lockdown. We are not working. All shops are closed, downtown, uptown, tension. I mean, it should be a celebration, not distracting other people's property. Yeah? Yeah, this is not right. Hapana.
Unaona kama Raila hage nini? Hage haribu ile nini ya Gen Z. Hii Gen Z, maandamano ya Gen Z. Mungu angemhurumia huko angepata. Maana alikuwa outside the territory ya Kenya. Mungu angemhurumia. Lakini alienda akauza blood. Akauza blood ya watoto wale walipigwa marisasi hapa. Akauzia Ruto. Akatengeneza broad based government. Ndio aharibu mpango wa watoto Mungu alikuwa amewainua. Na akawaambia go liberate your country. Raila akakimbia kwa Ruto akamwambia nitakusaidia kutuliza watoto hawa. Lete serikali ya mkate nusu. Akaingia ndani. Naye Mungu akamwambia umevujia watoto wangu we, na mimi nitakuweka aibu, dunia mzima itakuchukulia hivi. Unajua Ruto ni mkora tu. Alikuwa anataka kufurahisha Wajaluo. Sasa wewe ye Ruto wito. Kai wito. Sasa kasoko nikaogo sika nikaogo.
Our nation fighter! Our nation fighter! Raila Amolo Odinga is our nation fighter! Is our nation fighter! A man who doesn't not like on civil.
Nimesikia ati Raila Amolo Odinga amekufa. Mungu Baba, hakuwa tunataka uchukue huyu, tulikuwa tunataka uchukue yule mwingine. Mungu Baba, mbona una confuse? Huh? Basi si uchukue yule mwingine kama bonus. Lakini Wakenya comment section, hey, hamna huruma. Kuna mwenye amesema hapo ati wa kudumu atadumu. Kuna mwingine anasema hapo ati sasa ameenda kufanya handshake na Mungu. Sasa swali ni Wajaluo tutaringa na nini? Wajaluo tutaringa na nini jameni? Anyway, rest in peace baba. Hata I'm so emotional guys.
This is so crazy. Jana nimepost watu waombe Raila Odinga, mtu wangu. Nimesoma comments. We? Nimekuwa nikisoma comment nasema we. Kuna mwingine anasema ati Raila apate nafuu ende nao wapi? Ah, nyi wa Kenya mmenishinda. Na kwanza hata mchukui kura.
Mama utama